Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, leo nataka kusema moja tu. Uliniambia nisiseme, lakini kila nikikaa na kereketwa na jambo moja, kwa sababu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wewe ni muungwana sana. Walikujia wale ndugu zetu wakasema tuunde kamati ya maridhiano baada kikosi kazi. Wakakwambia tuunde kamati ya maridhiano, Chama cha Mapinduzi kitoe na wewe utoe. Haraka haraka wewe ukafanya jambo lile. Lakini la kusikitisha sana, tarehe 29 mwezi wa 4 Salum Dimani akatoa barua, yani kama kukukebehi wewe hujaunda ile kamati, waandishi wa habari wanamwendea, hajapata taarifa yoyote. Mimi nikawa najiuliza, hivi ile sera iliyotoka nayo CUF bado wanayo huku ya mguu mbele mguu nyuma? CCM oye! Mheshimiwa, hawa watu hawafiki. Mheshimiwa, ile kamati uliiunda na juzi haraka haraka juzi tumezindua. Sasa nikiwa najiuliza hawa watu wanakuwa hawafahamu au ile sera mguu mbele mguu nyuma bado wanayo? Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, wewe ni muungwana sana. Kila wakinapokujia na hili na hili unakubali ili tukae pamoja. Na nia hasa makamu mwenyekiti ni kuwa na maridhiano ya pamoja, na hasa azma ya Chama cha Mapinduzi itaendelea kuhubiri mshikamano na umoja, lakini vile vile tuendelee kwa sote kwa umoja wetu kuhubiri amani ndani ya nchi yetu. Hiyo ndiyo tunu, hiyo ndiyo tunu, na Chama cha Mapinduzi ndiyo bingwa wa kuhubiri amani katika nchi hii. Wala hatutaki mfarakano. Tunawaambia tu njoni, tutakufundisheni siasa na uwezo tunao, na ninasema tutaweza kuwajibu hoja kwa hoja. Leo nilijitayarisha sana nianze kuzijibu hoja zote ambazo walizitoa kwenye mkutano wao, lakini makamu mwenyekiti kaniambia hebu tia pamba, na mimi nikamwambia nishatia mpaka gundi, sisemi leo. Lakini haya mambo niliyosema madogo nilisema niweke ili wasije wakawapotesha.